Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu.
Naam, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Niukaribishe popote ulipo duniani. Mimi naitwa Clinton Epma Keyboard and Sabor Machine Ball Computer. Niko na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima wa wewe uweze kunitazama kwa uzuri na uweze kunisikia kwa ufasaha. Hii leo tuko mjengoni J&R Mtita Unisex Saluni kwenye tawi la Temeke Sudani. Tuko na exclusive interview na El Professor wa mashairi Fumau bin Mjeje. Leo tuko na profesa wa mashairi Fumau bin Mjeje, wala hanaga makeke, ni fahari ya Tanzania. Tega sikio kusikia na macho yako kutazama. Mshairi wa Yanga na muhamasishaji kama Haji Manara. Hatari sana huyu jamaa, na balaa kweli kweli, mwamba kabisa. Fumau bin Mjeje tuko naye hapa tukiweza kupiga story mbili tatu kuhusiana na mambo ya soka, lakini hata nje ya soka. Wewe Fumau bin Mjeje ulianza kumfahamu ukiwa wapi? Unaweza kudrop comment yako, itakuwa vema zaidi. Nikumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na JSM Real Estate, yani wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Lakini pia Patmos Secondary School wao wanapatikana Kilimanjaro wilaya ya Hai. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa sana na KD Car Accessories, hao ni wauzaji wa accessories mbalimbali za magari. Bila kuwasahau Pengo Automotive Point wanatupa nguvu ya kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wetu unaendelea kupata vile vitu ambavyo viko bora zaidi. Lakini bila kuwasahau HDI Auto Works, hao jamaa wanahusika na kufanya service zote za magari. Kwa hiyo sasa tutakwenda kumsikia Fumau akiwa anapata huduma bora kabisa kutoka J&R Mtita Unisex Saloon katika tawi la Temeke Sudani, na kinyozi ambaye anamhudumia hivi sasa Amani, waoneshe Bimjeje anapopata huduma bora kutoka kwa J&R Mtita Unisex Saloon, na kinyozi ambaye anampatia huduma si mwingine ni Saidi Nampeja, mwamba wa Mtwara, ambaye anahakikisha Fumau wanapendeza zaidi. Nitakwenda kupiga na Fumau. Fumau ni aje mzee?
Fresh, mimi labda niwaambie tu, naona mwaulizana aliye hapa ni nani, msipate shida sana, naitwa Fumarisoni. Fuma unite sana jina lilo hasirini, nitabini mjeja mafuma umshairi. Safi kabisa.
Hatari sana mwanangu. Kwanza hongera sana kwa kuweza kuja J&R Mtita Unisex Saloon kwa kuweza kupata huduma bora. Huduma kwanza umezionaje ndugu yangu?
Anasema huduma za hapa nzuri, mimi nimezifurahia, nimenyolewa vizuri, unaona nilivyotokea.
Hatari sana, niko na Fumau kama ambavyo nakwambia anapata huduma hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Nitakwenda kupiga naye story nyingi sana kuweza kufahamu ye kama mshairi wa Yanga, udambwi udambwi, mashairi yale ya kuwaua wa Sudani Elmereki, utakwenda kufahamu hapa hapa. Sasa Fumau ndugu yangu, watu wengi wamekufahamu labda ukiwa unapanda kwenye majukwaa mbalimbali ya kusherehesha Yanga, huenda labda hawakufahamu background yako ilikuwaje, namna gani ambavyo umehaswa, namna gani ambavyo ulipambana kuweza kupata nafasi ndani ya Young Africans na kuonesha kipaji chako.
Naam.
Watazamaji wengi wa J&R Mtita TV walikuwa wanatamani kufahamu historia fupi ya maisha yako kwenye sanaa yako ikoje?
Historia fupi ya maisha yangu, kila mtu kwenye maisha huwa na historia yake katika hatua moja aliyopiga mpaka nyingine. Kwa hiyo mimi nina hatua moja ambayo nimeanzia mpaka nyingine. Nilipoanza na nilipofika sasa hivi tofauti. Najihisi faraja sana. Leo mpaka nakuja huku takriban watu hata 50 wanafika njiani. Fumau, Picha nini, kaka tulisaidia hata namba yako, kaka nimefurahi kuona. Kwa hiyo mimi inanipa faraja. Juzi nimetoka Mtwara. Nimekutana na mzee mmoja, kama ulibahatika kuview status yangu uliona. Mzee mmoja kipofu, yani ametokea tu kunikubali, shabiki yangu mkubwa. Aoni lakini kusikia, yani alinisikia siku moja ndo akawa anamsumbua mtu, naomba unitafutie huyu mtu. Kwa akawa anawekewa video zangu anasikiliza, nimeenda alifurahi sana. Kwa hiyo mimi najisikia faraja mpaka kufika hapa. Mimi nimeanza mashairi nikiwa tangu shule ya msingi mpaka sekondari mpaka namaliza shule nafika hapa. Kwa hiyo changamoto zipo nyingi kwenye kazi nimepambana nazo, Mungu anajalia. Nikawa nilikuwa naandika tu mashairi ya kawaida, kwanza ya mapenzi ya kawaida naandika. Kuna siku nikasema, kwa nini mimi nalipenda Yanga, kwa nini siandike klabu yangu? Nikaandika nikaposti. Nakumbuka niliposti TikTok. Sasa ile shairi lilienda sana mjini. Lilienda sana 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 mjini. Kwa hiyo nikasema nikaanza kutafutwa sasa. Kumbuka nikatafutwa, ndo safari ilianzia pale. Nakumbuka na video yangu moja ipo, sema ipo kwenye simu. Ndo akaoneshwa gari kama akasema, huyu kijana mtafuta huyo aise, huyu inabidi aje kabisa. Kwa safari yangu ya nini ilianzia pale. Kwa hiyo nilijihisi faraja. Nilitamani na mimi kwenye kitu nikasema hii shairi naandika, natamani siku nikae na viongozi niimbie, na kweli Mwenyezi Mungu amejalia mpaka leo hii mimi nimekuwa yani ya naamini kwenye kitu ambacho nakifanya, na mtu yoyote mpambanaji yoyote mimi namwambia asichoke, yani kama ana malengo anataka afike sehemu fulani atafika tu, aniamini mimi. Kikubwa asikate tamaa.
Sawa sawa, tulianza kukutazama kwenye Uni Talent Show, ukauwasha moto kweli kweli, na wadau wengi sana walikuwa wanapenda kazi zako, namna ambavyo unafanya na ubunifu ambao ulikuwa unaufanya. Lile shavu sasa Ally Kamwe kuweza kukuita ndani ya Young Africans, ulilipokeaje?
Kwangu mimi nilipokea kwa faraja kubwa, yani furaha sana, kwa sababu kitu ambacho ninakipenda alafu ndo nimepelekwa huko huko, kwa hiyo nilijihisi faraja sana. Udugu kaanza pale na Ally Kamwe na viongozi wengine. Kwa hiyo mimi Yanga sasa hivi imekuwa kama familia. Imekuwa kama nyumbani. Mimi nina shida chapu tu hapo ananisave. Kwa hiyo na yani nimefurahi sana, yani ni raha sana, nimekuwa sehemu ya maisha yangu na klabu yangu pendwa. Yani ipo hata kama ulipwi unalipwa, mimi alhamdulillah.
Sawa sawa, mara pa ulipokutana na Engineer Hersi, kitu gani ambacho mlikuwa mnakizungumza first day ambayo mnakutana na rais wa Young Africans?
Mimi first day nakutana na Bwana Hersi Saidi. Cha kwanza alianza kunipongeza kwa kazi ninayoifanya. Aliniambia kazi kubwa sana unaifanya, congratulations. Mimi ni shabiki yako mkubwa. Kwa hiyo kiongozi kama yule ananiambia vile, usiku wangu ulikuwa furaha sana. Usiku wangu ulikuwa furaha sana. Nikaja nikakutana naye next time. Nakumbuka ilikuwa siku ya wananchi, ndo anaingia pale akaniona, Fumau vipi usha perform? Nikamwambia bado. Akasema tupige kwanza shairi hapa, tukapiga shairi, nikasema ndo nakumbuka to nyimbo tushoot ile. Nikasema pongezi kwa engineer twampa zake saluti, kazi anatufanyia, akamalizia na vice Arafati. Kwa hiyo nilijihisi faraja kwamba kitu ninachokifanya ni mmoja wa watu ambaye anafuatilia. Kwa kwangu ilinipa kitu sana. Ni mtu ambaye mtani wangu pia anapenda sana kunitania, kuna bosi fulani hivi anapenda sana kunitania. Kwa hiyo familia yangu mimi Yanga, kwa hiyo nafurahi sana, nafurahi sana mimi kuishi pale. Na natamani siku inshallah nipe na uongozi kabisa pale, niongeze klabu yangu.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.